Habari za leo wapendwa, habari za Jumatano, siku ya maombi. Tunakuja mbele za Bwana, nasi tunakuja kwa njia ya mtandao ili kuweza kumwomba Mungu wetu. Ametulinda tangu siku ya kwanza ya juma hadi siku ya leo. Karibuni sana. Katika siku ya leo tunalo somo zuri sana, na somo hili ni muhimu sana katika maisha ya binadamu yoyote ambaye amepewa fursa ya kuishi katika dunia hii. Na somo hili ni somo la uvumilivu. Nasema uvumilivu, na tunasoma kutoka katika kitabu cha Mathayo 24 fungu la 13. Nalo linasema lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Baba mwema, katika jina lako Yesu Kristo, tunakushukuru tena asubuhi hii ya leo Baba. Asante kwa ulinzi wako, asante kwa kuwalinda watoto wako. Asante Mungu wetu kwa siku ya Jumatano ya maombi. Nasi tunakuja Baba kuleta maombi yetu kwako, lakini pia tufundishe ili tuweze kuelewa namna ya kuvumilia. Tubariki Baba, tunakusihi katika jina lako Yesu Kristo. Amen. Ikiwa una watoto au una wajukuu, wosia mzuri sana hapa duniani ambao unaweza kuwapatia, nimegundua ni kuwataka wa focus, wazingatie chochote kile ambacho watakuwa wanakifanya. Yaani siri ya kufanikiwa hapa duniani iko hapo. Yaani concentration is one of the generic strategies for success in business. One of the generic strategies katika kufanikiwa kwenye biashara. Ni mkakati wa kijumla kabisa katika kufanikiwa kwenye biashara na katika mambo mengine yote. Kujikita kwenye jambo fulani, hata biashara of course, utatakiwa uwe na ujuzi katika lile eneo utakalokuwa unalifanya kwa kurudia mara nyingi kwa muda mrefu, kwa sababu unakuwa umefocus. Matatizo ambayo yatakuwa yanatokea utakuwa unajaribu kupata solution zake. Usipofocus huwezi kufikiri vizuri. Huwezi kufikiri vizuri endapo hauta focus. Usipofikiri vizuri, definitely utendaji kazi wako nyumbani, kazini, mashuleni, huko shuleni, chuoni, kwenye biashara utaathirika tu endapo huwezi ukafikiri vizuri. Na ukiwa huwezi kufocus, huwezi kufikiri vizuri. Ukiwa huwezi concentrate, huwezi kufikiri vizuri. La focusing, concentration vinahitaji uvumilivu. Vinahitaji uvumilivu. Hilo ni jambo la msingi kabisa. So you've got to concentrate, you've got to focus and you've got to persevere. Lazima pia uweze kuvumilia. Lyndon Jones, mmoja wa bosses wangu pale ABE, aliwahi kusema, "Derek, if you are not positive, there is nothing much that you can do in this world." Kwamba Derek, kama usipokuwa chanya, hakuna jambo kubwa unaloweza kulifanya katika dunia hii. Lyndon Jones ndiye aliyeanzisha ABE mwaka 1974. Alikuwa anakuja Tanzania, ninazunguka naye akiwa na miaka 87 hivi. Leo watu wengi duniani hatufanikiwi kwa sababu hatu concentrate, hatu focus, na hakika tumekosa uvumilivu kabisa. Tumekosa uvumilivu. We give up so easily. So easily. Hata katika imani tuko hivyo, hata katika imani. Ndio maana tunashindwa kwa sababu we quit. The moment tunaona challenge kidogo tuna quit. Imagine wewe ungekuwa Jacob ambaye ametumika miaka 7, ametumika miaka 7 kwa ajili ya Rachel. Asubuhi anaamka, anafumbua macho yake, anakutana na Lea. Tena anamwangalia kwa squint eyes, anamwangalia kwa macho ya makengeza.
Imagine umemtumikia Rachel, msichana mrembo sana, mzuri, miaka 7, unaletewa wakati ule wanakuletea mkeo usiku, mmelala naye, asubuhi unaamka, unafungua macho kumwangalia na yeye anakuangalia, unakuta anakuangalia kwa makengeza, na wala sio Rachel yule mzuri uliokuwa unampenda, lakini ni Lea. Utafanyaje? Je, wewe kama sio mvumilivu, mimi naondoka sasa, narudi zangu nyumbani, kuna wasichana wazuri tena warembo sana kuliko huyu mwenye makengeza, unaondoka. Lakini Jacob alivumilia. And you know what? What he got? Ameondoka kwa Laban akiwa tajiri mkubwa, akiwa na wake wawili na watoto wengi. And you know what? Yeye ndiye chanzo cha taifa la Israeli, na yeye ndiye Israeli mwenyewe. So you can see ameondoka na mibaraka double double kwa sababu alivumilia. Kwa hiyo Bwana Yesu Mungu mwenyewe alivumilia pale msalabani. Alikuwa na uwezo hata wa kujiondoa pale, na watu wanakuja, washabiki wanakuja, jiondoe kama wewe kweli mwana wa Mungu kweli kabisa, jiondoe pale, ili kwamba a give up kwenye mission yake. Kuna rafiki yangu mmoja mchungaji wa makanisa ya Pentecoste tulikuwa naye UK, akawa anaambia UK, sina maana ya Ukerewe na maana ya United Kingdom. Akawa ananiambia, Derek, look, yes, Yesu aliteswa, Yesu, lakini Yesu hakugive up. Yesu alivumilia and he sticked to the mission to the end. Kwa hiyo ndugu zetu, hii inatufundisha kwamba na sisi tunapaswa kuwa wavumilivu hadi mwisho. Bwana Yesu naye anatuambia atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Ndiyo maneno ya Biblia ambayo tumeyasoma kutoka katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 24 fungu la 13, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Neno la Mungu linatuambia. So my brothers and sisters, my friends, yes, utashinda. Utashindaje? Utashindaje kama wewe ni jiwe linalobiringita? Maana yake ni kwamba huwezi ukakaa sehemu moja. Ukipata kishawishi kadogo, ukapata challenge kidogo, ukapata changamoto, ukaletewa changamoto kidogo, umeondoka. That's a rolling stone. So we cannot manage to be rolling stones that gathers no moth, kwa sababu linabiringita tu, haliwezi likaokota wale wadudu. So mwaka huu, mwaka wa matengenezo, mwaka wa ushindi, mwaka huu Mungu wa mbinguni akusaidie ili kwamba tusiwe rolling stones, tuweze kuconcentrate, tuweze kufocus, iwe kwenye biashara, iwe kwenye kazi, iwe kwenye masomo, iwe katika uhusiano, katika familia, ndani ya nyumba. We have got to focus. Kama kuna matatizo madogo madogo tunayashughulikia. Kwenye biashara yako ndio hivyo hivyo. Unavyoshughulikia tatizo moja, unapata uzoefu, unapiga hatua, unakwenda mbele. Unashughulikia lingine, unakwenda mbele. Kazini pia hivyo hivyo. Kwa hiyo kama ndio nia yako hii kwamba mwaka huu kwa neema ya Mungu tuweze kuwa na uvumilivu, tuweze kuvumilia hata wanaotuudhi, kwa sababu tuna focus kule mbele ambapo tunakwenda. Kwa hiyo hapa katikati mtu mmoja anasema usitupe jiwe au usimtupie jiwe kila mbwa anayekubwekea unapotembea, kwa sababu utachelewa sana kufika unapokwenda na huenda usifike kabisa. Kwa hiyo usitupe jiwe kwa kila mbwa anayekubwekea ukiwa safarini. Vitu vingine na watu wengine wanahitaji msamaha, wanahitaji msamaha bila wao kuomba. Kwa hiyo naomba kama ndio nia yako hiyo, basi tuombe pamoja na useme, Baba, nimechoka kuwa jiwe linalobiringita, nimechoka kuwa rolling stone, na kusihi unipe uvumilivu mwaka huu ili unijalie kufocus, unijalie kuconcentrate ili niweze kupata mafanikio, kwa sababu wengine wanapata mafanikio Hawaangalii yale madogo yanayotokea njiani, wana focus kwenye mwisho, wana focus to the end, ndio wanapata mafanikio. Kwa hiyo iwe kama hilo ndio ombi lako, kwamba upate uvumilivu katika mwaka huu uweze kufanikiwa. Basi na tuombe. Mtakatifu Mungu wa mbinguni, asante kwa somo zuri katika siku ya leo ya Jumatano. Baba, wengi tumekuwa rolling stones, tumekuwa mawe yanayobiringita. Baba, tumekuwa tunakutana na changamoto njiani, tuna give up, tuna quit. Lakini wewe hupendi quitters Baba, hupendi watu wanaondoka, sababu wewe mwenyewe hukuacha mission ya kutuokoa sisi. Hata kama ulikutana na matatizo makubwa, mateso makubwa kiasi gani, lakini ulivumilia hata mwisho na ukashinda Baba, na ukatuambia duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Baba, ninamwombea mtazamaji wangu katika asubuhi ya leo, katika muda wowote atakapoangalia ombi hili, ninakusihi iwapo ataamini katika mwaka huu mpya wa 2024, ninamwombea uvumilivu, nami unijalie uvumilivu Baba, tutembee pamoja na wewe na ukatupe ushindi na mafanikio katika mwaka huu, kwa sababu nimeomba katika jina lako Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema. Asante.